Na hili nalo hatuliangalii kabisa. Hatumfuatii kijana wetu kaingia leo, kaenda mpaka wapi, kafikia grade gani, tumpandishe hapa, akifika hapa tukampeleke asome, alelewe chini ya nani, aende hivyo. Wanaofanya vizuri leo wote walilelewa na mabalozi wakubwa ndani ya wizara, wote. Mimi nina mfano wangu kwangu, Maulida alikuwa kwenye kwapa za wengine, hata wakina nani nani, balozi, hebu simama huko, anafanya vizuri lakini kalelewa. Tena wanasema kabisa, balozi Moshi, la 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 la, alikuwa ufurukuti bwana, ripoti anakuambia kaandike, hata kurudisha kurudisha, sijui balozi gani. Walilelewa ndio leo wakafanya vizuri. Lakini vijana wetu leo tunaajiri, huyo wa nani, huyo wa katibu mkuu, huyo mwingine wa naibu, huyo mwingine wa nani, huyo wa nani. Haya, wasirudi, wapelekeni, haya wapelekeni huko kwa utumishi kunakoambiwa kwamba sasa utumishi warudishe ajira zirudi wizarani, huko huko walikuwa wanapitishwa. Ndio hali iliyotufikisha leo hapa. Kwa whether wanaajiri wenyewe au wanaajiriwa utumishi, hali ni hiyo hiyo mpaka turekebishe. Tuwe na vigezo vya kuajiri watu wetu. Na wale wanaobebwa kuajiriwa wanaingia na ile mgongoni kwamba na nundu imenibeba. Kwa akiingia akifanya kazi asifanye, akijituma asijitume, yeye ana nundu imembeba. Lakini walioajiriwa kwa uwezo wao na nguvu zao ndio hawa sasa hivi wana excel tunawaona. Wanajitahidi, wana excel tunawaona. Kwa hiyo mkakae huko mjibadilishe, mbadilishe hayo mambo ambayo performance appraisal sijui kama zinafanyika. Ule ule udhaifu wetu wa serikali nzima sijui kama zinafanyika. Sasa kwenye hili tumeona udhaifu, tumeona kwamba kunahitajika kuibadilisha, lakini kuitengeneza na kuikuza wizara. Kwa maana hiyo, na ndo hapa niliposema hii wizara haitakuja ofisi ya rais, lakini kutakuwa na mkono wa rais huko ndani. Tunatarajia kutengeneza Presidential Foreign Service Fellowship ambao malipo yake yatawekwa na ofisi ya rais na ndio itasimamia fellowship hii. Tutachukua vijana, lile pendekezo mlilolitoa, kama wapo kwenye private sector, kama wapo kwenye maeneo mengine, lakini vijana ambao watafanyiwa mitihani, watafaulu vizuri, na hao watawekwa kwenye fellowship hiyo. Miaka miwili miwili, akigraduate sasa tunaona wapi tumpeleke nani baada ya miaka miwili ya kuwafunda na kuwapika vizuri. Na hii itakuwa program kama ya miaka mitatu hivi. Mategemeo yangu ni kwamba baada ya miaka mitatu tutakuwa na watu kama labda 90, 120 ambao tumewapika vizuri na tunaweza kuwapanga wakenda wakafanya kazi vizuri. Sasa baada hapo tutaangalia hali ikiruhusu, fellowship itaendelea. Lakini nia, lengo ni kuilea sasa wizara ili iweze kukua. Iweze kukua, na ni matumaini yangu baada ya miaka mitatu tutakuwa tumefikia pazuri. Lakini hii ni pamoja ile swala la secondment ambalo kamati mmelitolea pendekezo.